You are behind closed doors, you feel caged.
Wakati uko nyuma ya malango yaliyofungwa, wewe unahisi uko kwenye jela, wewe unahisi kugandamizwa,
You feel frustrated. Your efforts become like meaningless.
nguvu zako inaonekana haina uwezo.
You even wonder, why am I living?
Hata unajiuliza, mbona ninaishi?
Why do I have to go through all these kinds of suffering?
Mbona nipitie hali hii yote ya mahangaiko?
You try this, it doesn't work.
Unajaribu hii haifanyi, unajaribu ile haiendi, kwa sababu uko nyuma ya malango yaliyofungwa.
You try this, it doesn't work. Because you are behind closed doors. And glory be to God.
Na utukufu kwa Mungu, kwa sababu katika kitabu cha Isaya anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta kuhubiri injili kwa maskini, kuweka huru waliofungwa, ya kwamba kufungua walio kwenye jela na kutangaza mwaka wa Bwana juu yao.
Because in Isaiah, it says that the Spirit of the Lord God is upon me, because He's anointed me to preach the good news to the poor, to set the captives free, to release those who are in prison, and to declare the year of God's vengeance. So the Lord has come
Sasa Mungu amekuja
to break the doors open for us,
kuvunja malango yafunguke kwa ajili yetu, ili tukakombolewe
so that we are delivered from prison and captivity.
kutoka katika jela na katika mfungo.
In our lives will not be under confinement again.
Katika maisha yetu hatutakuwa katika jela leo,
Our potentials will not be under confinement.
ya kwamba uwezo wetu haitakuwa katika hali ya mfungo.
Our potential shall be released.
Uwezo wetu lazima yaachiliwe, uwezo wetu lazima uisiwe kwa jina la Yesu.
Our potential shall be felt. Wow, in the name of Jesus Christ. Turn to your neighbor and tell your neighbor you're blessed.
Ambia jirani yako, gusa jirani, mwambie jirani umebarikiwa.
Tell your neighbor your doors are opening today.
Ambia jirani malango yako yanafungulika leo.
Doors are opening today.
Malango yanafunguka leo.
Your closed doors are opening today.
Malango yako yaliyofungwa yanafunguka leo.
Tell your neighbor, I see you going far.
Ambia jirani yako, naona ukienda mbali, kwa sababu malango yanafunguka kwa ajili yako.
Because doors are opening for you. In the name of Jesus, you are blessed.
Kwa jina la Yesu.
You are blessed.
Umebarikiwa, umebarikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. When you go down there, the Bible says,
Unapoenda chini, Biblia inasema
instead of shame, there is double honor.
badala ya aibu ya kwamba kuna heshima maradufu.
Yaani wewe ndio mheshimiwa, wacha wabunge hawa na umaizi. Wewe ndio mheshimiwa.
Haleluya.
Mwambie mwenzako, msalimie, mwambie mheshimiwa hujambo.
Mheshimiwa ujambo.
Hallelujah.
Amen. Sijambo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hey.